Bana, kiafya zaidi unashauriwa bana utumie vitu vizuri kama hivi, vitu kama ambavyo anatumia hapa mwanangu ambaye siku ya leo bana nimekutana nao. And guess what bana, Mnazi TV tumetimba zetu mtaa mmoja hapa ya town, na lengo kubwa bana ni kukutana na moja kati ya memba ambaye anafanya muziki mzuri ambao pia inaaminika Arusha ndo makao makuu ya hip hop. That's why nimeamua kukutana hapa na mwanetu anaitwa Toxic Man. Bana, na albamu yake mpya ambayo imetoka hivi karibuni na vitu kama hivi hapo, nikatamani kufahamu kwa sababu kwenye mitandao siioni. Nikawa nauliza Toxic shida ni nini na nini, ikanifanya mimi nifunge safari kutoka headquarters za Mnazi TV mpaka hapa Sekei, na lengo kubwa ni kupiga story na Toxic Man ili atuelekeze shida ni nini au kuna harakati zikoje, lakini process za album zimekuwa kuwaje mpaka kukamilika. Niko naye hapa anaitwa Toxic Man. Toxic, inakuwaje mjomba?
Poa kaka, imekaaje baba Mnazi?
Mzuka, maelekezo yanaendaje?
Safi sana. Jana bless uzima upo. Nashukuru sana mnavyotutembelea hivi.
Okay.
Yeah man.
Sawa, mimi natamani bana kufahamu, of course mwana ambaye anatazama hapa, mimi nimejaribu kumwelekeza baadhi ya vitu ambavyo uko navyo wewe. Toxic Man, natamani kwanza kufahamu hilo jina tu kwanza, hivi ilikuwaje? Maana ni jina fulani hivi heavy kweli.
Kweli kweli toxic manake ni sumu. Ilitokana na sumu. Sasa wakati sisi tunaanza harakati miaka ya nyuma huko 2010 na ngapi huko 2010, 11 kuja huku, tulikuwa tunafanya harakati za mtaa kwa mtaa. Sasa mimi nilikuwa natema sumu sana.
Okay.
Ndio mahali ilipotokea jina Toxic. Na ndio maana mpaka leo mimi naitwa Toxic Man, ingawa imezaa AKA nyingine kama Likobe la Kisimani na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah man.
Umesemea miaka 2011, nakumbuka ilikuwa mwaka 2013, ilikuwa ni SUA nadhani. Episode ya ngapi? Ilikuwa ni SUA season 1 episode kama ya 12 ndio ulikuwa una perform wewe.
Yeah man.
Ni video ambayo nilipata time ya kuicheki nikaangalia, Toxic ilikuwa ni hatari sana, ma freestyle and stuff na vitu kama hivi hapo. Natamani kufahamu tangu kile kipindi miaka ya 2013 mpaka sasa hivi, mabadiliko ya muziki wa Toxic yamebadilika kwa hatua gani?
Kiukweli tumeimprove, that's why unaona sasa hivi tumepiga step na album ya pili. Album yangu ilitoka 2019 ya ile ya kwanza. Hii imetoka sasa hivi 2026. Kwa hiyo ni unaona ni harakati, ni muda gani au ni space gani nimetumia na muda gani katika kufanya harakati zangu kufikia hapa nilipo.
Okay.
That's why sasa unaona sasa kuna album mpya ya Toxic Man Shujaa namba 1.
Okay.
Umeona eh? Kuna album ya kwanza ya Toxic Man ambayo ilikuwa inajulikana kama Likobe la Kisimani. Imesumbua sana hiyo miaka, lakini nikaona nisikae kinyonge sasa mwaka huu pia nidondoshe album.
Okay.
Yeah man.
So hii hapa Shujaa namba 1. Kwa nini umeamua kuita Shujaa namba 1?
Kiukweli kama wewe mwenyewe unakumbuka harakati zetu sisi huko tulikotoka, tumefight sana hadi kufikia hapa tulipo. Yaani Toxic ni brand. Kujitafuta hadi kuwa brand kufikia hapa nilipo ni ushujaa. Kupigania hizi harakati za hip hop ambazo wakati mwingine hazitupi kibunda, alafu tunaendelea kufanya ni ushujaa.
Okay.
Umeona? Unaona kuna watu wengine ambao tulikuwa tunafanya nao harakati wamedai, wengine wamejiingiza kwenye madawa ya kulevya, umeona? Kwa hiyo unaona ni jinsi gani mimi ni shujaa namba 1 ambaye nimebakia katika hii system ambayo ipo sasa hivi ya hip hop kama unavyoiona na mizunguko yote na harakati zote za hip hop. Ndio maana unanikuta mimi ni shujaa namba 1.
Okay.
Yeah man.
Sawa, mimi natamani kufahamu hii of course hii album ya Shujaa namba 1 ni inaitwa Shujaa namba 1.
Ndio. Shujaa namba 1.
Shujaa namba 1 imechukua muda gani kukamilisha? Of course ina ngoma kama 12 hivi.
Ndio, ya track namba 12 ilikuwa kama bonus, maana nilifanya miaka 2019 huko.
Okay.
Wakati naachia ile albamu yangu nyingine. Sasa hizo ngoma zingine zote zimepigwa mwaka huu, zimeundwa mwaka huu. Yani kuanzia Januari au mwishoni mwa mwaka jana ndo nimeanza kufanya hiyo albamu. Haikuchukua muda mrefu sana kwa sababu pia tuna rekodi sana, tunafanya kazi mara nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo kuchukua muda mrefu, let's say like miezi sita hivi.
Okay.
Imechukua kama miezi 6.
Kuna bajeti yoyote ambayo imekaa pale?
Bajeti iliyotumika ni time, muda ambao tulikuwa tunatumia na hela kidogo tu ya ambayo ilikuwa ni ya kumpa producer wangu, kwa sababu sikuwa namlipa actually. Nilikuwa na pay tu ile bili ya umeme na muda wake wa kukaa pale kwenye mashine kufanya kazi, kwa sababu pia naye producer wangu sio mtu sana wa kugonga midundo, ana kazi yake pia tofauti anafanya. Kwa hiyo muziki ni sehemu nyingine ya maisha yake ambayo yeye pia anapenda anafanya.
Okay.
That's why imekuwa hivyo.
Okay.
Ndio.
So hiyo ni kwa love tu.
For love, yani mshikaji ameshow love sana kwangu. Album nzima amesimamia yeye, ngoma namba 1 hadi namba 12 zote kasimamia yeye.
Mwanzo mwisho, kuanzia kutengeneza biti, kuingiza vocal, kufanya mastering, mixing, yeye ndo kasimamia kila kitu.
Okay.
Ndio.
Sawa, mimi natamani kufahamu sasa hivi kuna ukuaji wa teknolojia. Wasanii mnauza ngoma zenu kwenye mambo na ma digital platforms, kuna ma Spotify, kuna ma Audiomack, kuna YouTube, si kuna Boomplay, lakini Toxic Man hii hapa albamu yake haipublish kule, ila anasema yeye anaiuza kwa mkono kwa mkono. Kwa nini?
Ni kwa sababu pia ya hiyo mitandao yetu ambayo tunaita digital platform kutoweza kutuonyesha kwa wazi kwamba tunanufaikaje baada ya kuupload labda ngoma zetu au kuweka kwenye hizo stream zao. Kwa sababu sasa ukiangalia kweli dunia imebadilika, vitu vinatakiwa viende kidigital, lakini naona kama nitachelewa kupata hela yangu ambayo nimeitumia kuinvest kufanya album, nikiweka kwenye mitandao watu wakastream, halafu mimi nikawa sijaelewa bado napataje hela zangu na nini. Kwa hiyo mimi nimeamua niuze album zangu zote, nauza mkononi, hakuna hata moja ambayo ipo kwenye digital platform yoyote. Ukikuta ngoma ambayo iko kule ni kwa sababu nimefanya video nikaamua kuupload kwa ajili ya fans zangu, lakini kiukweli mimi nafanya harakati zangu, nauza mkononi mpaka pale ambako nitakutana labda na watu ambao watanishawishi nione wao wamelipwaje kupitia hiyo mitandao.
Okay.
Ndio.
So kutoka kwenye hii hapa album, Shujaa namba 1, kuna ngoma moja inaitwa Forte Bars, si ndio?
Ndio.
Video yake iko pale YouTube yako.
Ndio.
So ni video moja tu kati ya tracks zote ambazo zimetoka kule. Video zingine zitatoka lini?
Zinafuata, yani ukiondoa ile, kuna video nyingine tena imetoka ambayo ilikuwa ni ya challenge ile YFLL, ile uliona ile beat watu wamepita kina Max kina nani, watu kibao wametumia ile beat kufanya challenge. Beat fulani ya dancehall.
Oh yeah.
Kwa hiyo nimeipiga na video nyingine imeshatoka. Nadhani niliiachia jana kama sikosei, jana ndo niliupload. Kwa hiyo ipo huko, inapatikana kila mahali huko YouTube, ukienda kila mahali.
Okay.
Yeah man.
Sawa, A-Town mpaka sasa hivi bana. Of course na wewe ni legendary pia kwenye muziki wa hip hop ya Arusha. Mpaka A-Town sasa hivi, raia gani ambao unawakubali wanafanya vizuri kwenye muziki wa hip hop?
Unaongelea sasa watu gani hao ma legendary au unaongelea hao wanaokuja sasa hivi?
Wanaokuja sasa hivi.
Wanaokuja sasa hivi mpaka sasa hivi, yani hakuna namna ya kupinga kwamba Udani Gang wanafanya vizuri au chali wanaitwa Udani Gang ni wazuri sana. Umeona ngoma yao nimefanya inaitwa Wajakaza. Ile ngoma nimepiga verse ya kwanza pale nimeua sana. Kama umesikiliza au umeona. Wale machali wanajitambua, wamejitafuta, afu mziki uko kwao kwa sasa hivi. Watu wengi sasa hivi kwa Arusha wanawaangalia Udani. Generation inayokuja huku chini inawaangalia Udani. Kwa hiyo tunategemea kuona Udani wakifika mbali zaidi kwa ajili ya kurepresent Chuga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi wanaofanya vizuri kiukweli ni Udani.
Okay.
Sawa sawa.
Ilikuwaje mpaka kufanya ile verse na Udani Gang?
Safi safi. Ilichukua muda pia wale machali kunitafuta. Nilikutana nao kwenye show moja ya Metisha na askari wa miguu nadhani Scooby. Waliandaa show yao moja ilikuwa hapa River nini wanaita nini River hapa Kilombero kwenye kona hapa. Sasa wanaita sijui nini hivyo. Lakini sasa nilivyofika pale wale walikuwa wana perform pia na mimi pia nilikuwa niko kwenye performance. Kwa hiyo alinifuata akaniambia, "Sisi Toxic Man bana, sisi ni brother, tunakukubali tangu kitambo. Tunaomba tufanye collab, kuna ngoma tushaingiza kwa chali yetu Fekeche. Tunaomba kama ni vipi tukutumie mdundo tufanye collab." Basi haikuwa kazi kwangu, nikamwambia mwanangu haina shida, hiyo pia kwangu ni bless, tunafanya kazi. Kwa hiyo baadaye nikaja nikatumiwa ngoma na hiyo beat na Fekeche, nikaichorea, nikaenda kule nikaichapa, baadaye ikakaa kidogo ndo tukapiga na video.
Okay.
Ndio.
Sawa, umesema Udani Gang kwa sasa hivi ndo wewe unawakubali ambao wanafanya. Ukiachana na Udani Gang hakuna wengine?
Wako wengi. Wako wengi kwa kweli, ila kwa sasa hivi Udani Gang wana nafasi yao kwenye huu muziki wetu wa Arusha kama crew. Ingawa kama ma solo artist, kuna ma solo artist wengi tu ambao wanafanya vizuri. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia kama Toxic ni solo artist, lakini huwezi kusikia anaongelewa kwa sababu watu zaidi wamebase katika makundi. Yaani nimejaribu kuangalia ndani ya miaka miwili hii, watu wengi sana wamekuwa sasa hivi wana concentrate sana kwenye masuala ya makundi, lakini kwa artist moja moja ni wachache sana. Umeona eh? Yaani ukiondoa kama wasanii wa kundi, msanii mmoja mmoja labda hata wewe ukifikiria kwa haraka hakuna ambaye unasikia anaongelewa sana kwenye midomo ya watu. Kwa nini? Sababu watu wameweka basement yao kwenye kuangalia tu watu wanaofanya kwa makundi, kitu ambacho pia sio kizuri sana tukiendekeza kwamba sasa eti tu tunaangalia kwa makundi, kwa sababu kuna masolo artist kama Toxic. Si tuna uwezo wa kufanya mziki bila kundi, lakini hatuongelewi. Kwa nini? Kwa sababu watu wameamua kubase huko, Lakini sasa naomba niwarudishe watu wajue kabisa kwamba kuna masolo artist wanafanya vizuri kama Toxic, wafuatilie ngoma zao, waangalie wanafanya nini, tuende wote huko mjini, kwa sababu wote tunafanya ili tuweze kupata chochote.
Ndio.
Ndio.
Kutoka kwenye ngoma yoyote ya hii hapa ambayo ni album yako mpya kabisa mwaka 2026. Ngoma yoyote tu ambayo itakuwa ni nzuri kwako kutu bless mistari hapa. Hebu tupe mistari kidogo.
Kiukweli mistari ni mingi, lakini kwa sasa hivi kwa sababu tu umenishtukiza mambo ni mengi, ila kiukweli mistari iko mingi na
Tu bless yoyote sasa.
iko hivi, kuna hiyo ya challenge nimepiga verse inasema big the punch, big the punch raw, keep in touch, kitu ni natural, piga mapanchi nikiwa na baby girl, yani mambo ni wanchi wanchi, here we go, huu moto ni fire, watoto wa A-Town tunakula makaya, haters wana go down, sina mengi ni haya, sikiliza hii sound tunachana vibaya, uliza ma underground, hivyo mwanangu.
Oh yeah, nakubali kweli yaliyomo yamo bana.
Yeah.
Ndugu yetu anaitwa Toxic Man, ana albamu yake mpya kabisa. Of course naisahau sahau jina.
Inaitwa Shujaa namba 1.
Shujaa namba 1 bana. Sasa hivi yeye anaiuza mkono kwa mkono. Huko kwenye mambo na YouTube hutokutana nayo, lakini kama unaitaka hii hapa album inabidi atuelekeze sasa tunaipataje. Of course anasema ni mkono kwa mkono. Tunaipataje sasa hii album?
Hii album inapatikana kwa soft copy kwa njia ya email na WhatsApp na Telegram. Ukipata namba zangu kupitia 0753 619 691 au 0785 608 169. Jina litakuja Frenki Lawasare Molel. Hayo ndo majina yangu ya kuchukulia hela. Kwa hiyo ni cheki kupitia hizo namba ili tuweze kuconnect namna ya kukupata kwa njia ya WhatsApp, au kama utahitaji nikutumie via email inawezekana.
Kuna jamaa hapo bana amekaa amesikiliza hizo namba ila akasema Toxic Man ametaja namba haraka haraka sana. Hebu zirudie.
0753 619 691. Narudia 0753 619 691 au 0785 608 169. Jina Frenki Molel.
Okay.
Ndio.
Sawa, neno moja kwa mashabiki zako ambao wanafuatilia muziki wako.
Nawapenda sana, wakae mkao wa kula. Nimeshadondosha albamu 2, sasa hivi ni moto wa video tu. Watarajie kuona video nyingi sana, kwa sababu wamekuwa pia hawanioni mara nyingi sana katika video. Lakini sasa hivi tunakuja na video, ni video after video after video after video, huku naandaa project yangu ya tatu ambayo nitakuja kwa surprise, tutapiga story na Mnazi tena.
Si ndio?
Ndio.
Haina neno bana. Hivyo Toxic Man ana albamu yake moja inaitwa Shujaa namba 1 kabisa, na Shujaa namba 1 ndo yeye huyu hapa. Nimepata time ya kupiga naye story. Cha kufanya mcheki kupitia hizo namba ambazo amekutajia hapo. Akutumia albamu yake yenye mikwaju takriban kama 12 ili usikilize uenjoy muziki mzuri wa hip hop. In case kama unapenda hip hop. Hapa sizungumzi na wale wanaopenda amapiano na singeli, wale wanaopenda muziki mgumu HOP, si tunaelewana vizuri. So unaweza kumcheki kupitia hizo namba, akutumia kupitia email, kupitia WhatsApp, kupitia Telegram na vitu kama hivyo. Tukatisha straight forward kutoka Sekei, mtaa fulani hivi wenye utulivu wa hali ya juu. Nimetua zangu hapa Moni himself from Mvuva Burudani kutoka Mnazi TV. Mimi nadhani nachimba hivi mpaka wakati mwingine tukutane kwenye exclusive na update zingine kutoka hapa hapa Mnazi TV.